Alhamdulillah, swala na salamu zimfikie Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana kwa kuweza kutenga muda kuwa nasi katika kipindi Maisha ya Akhera, tunapokujuza, kukuelimisha na kukupa matarajio katika akhera yako. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Ndani ya studio siko peke yangu, niko naye Sheikh wetu Sheikh Jamaludin Osman. Assalamu alaikum, vipi hali yako?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tushukuru.
Naam, katika kipindi kilichopita tuliweza tukagusia masala mengi ikiwemo malipo kwa yule ambaye amepoteza mtoto wake, na tukaahidi kwamba tutaweza kugusia swala la kujua ni mambo gani ambayo humsaidia mja katika hali ile kwenye kaburi yake. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika darsa iliyopita tuliahidi kwamba katika halaka hii tutaangazia ni mambo gani ambayo yanamsaidia mja anapokuwa ndani ya kaburi,
Naam.
hasatan kulingana na maswali na fitna ya kaburi, vipi ataweza kujilinda na adhabu yake. Inshallah katika halaka hii tutaangazia ni amali gani kwa jumla tuweza kufanya, alafu kuna amal khas mtu akifanya pia itakuwa ni khairi kwake ikiwa Mwenyezi Mungu atamwandikia afe katika hiyo njia.
Naam.
Ama ile amali ya jumla ni mtu kuswali na kufunga na kutoa zaka na kufanya amali ya khairi ambayo Mwenyezi Mungu amemwambia ayafanye. Mathalan, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu ilipokewa katika Mustadrak al-Hakim na hadith sahih, asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba pindi mja anapokuwa ni mwenye kuachwa peke yake ndani ya kaburi na watu wanatoka wakienda wakimwacha pale peke yake, husikia nyayo za watu wanapotembea, kila mmoja akienda akiachwa pale peke yake.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo hapo ikiwa huyu ni mu'min, amali aliyokuwa akiyafanya atakuwa ni yenye kumlinda na kumhifadhi ndani ya kaburi, hasatan amali tatu.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Na ni zipi hizo amali?
Asema amali ya kwanza, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala. Ikiwa amelazwa ile mja, swala inakuja min qibali rasi, kwa upande wa kichwa na kumhifadhi na upande huo. Saumu inakuja kwa upande wa kulia akiwa ndani ya kaburi.
Naam.
Zaka inakuja kwa upande wa kushoto. Amali sadaqa wasila walihsan walmaruf walbir zote zinakuja kwa upande wa miguu. Sasa huyu mja kuanzia kichwa mpaka vidole vya mguu na ubavu amekuwa ni mwenye kulindwa katika hali kama hiyo. Sasa wale malaika wanapokuja kwa upande wa kichwa, swala inawaambia ma min qibali madkhal, upande wangu hakuna njia, tafuta kwingine. Malaika wanakuja wale wawili kwa upande wa kulia, kuna saumu pale, saumu aliyofunga, hii saumu ambayo itafunga Ramadhani itatufaa kaburini.
Naam.
Malaika wanajibiwa na saumu, qibali ma min qibali madkhal, upande wangu hakuna njia. Wanakuja kwa upande wa kushoto, zaka sema upande wangu hapa umefeli, tafuta kwingine. Sasa ikiwa kichwa na upande wa kulia na kushoto imebakia ni miguu. Akija wale malaika wakija kwa upande wa miguu, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali zilizokuwa zikimhifadhi kwa upande wa miguu, kama ni sadaqa, kama ni sila, kama ni almaruf au alihsan au albir, haya itakuwa ni yenye kumlinda na kusema ma min qibali madkhal, hakuna upande wangu, hakuna njia.
Allahumma salli wa sallim.
Hadith sahih rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak, hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Hali kama hiyo, wale malaika wanakuwa hawana budi, wanamkalisha yule mja, na katika hali ya kumkalisha wataanza kumuuliza maswali.
Naam.
Maswali watakaomuuliza ni mwanzo juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huyu mtume ambaye alitumilizwa kwetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkhtari kwamba yeye ndio kiumbe bora, twajua nini juu yake? Je, twajua sira yake? Je, twampenda? Je, yale anayoyasema tumeyakubali na kuyaamini ama twatia shaka? Je, maamrisho yake twayafuata?
Je, makatazo yake tuepukana nayo ama tutasema ni sunna tu? Huyu mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ndio kiumbe bora, tutaulizwa juu yake tukiwa ndani ya kaburi.
Naam.
Mtoto wako amjua mtume wake? Kama wewe wajua ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtoto wako amjua mtume wa Mwenyezi Mungu, amjua Mtume Muhammad ni nani, ama ajua wachezaji mipira? Hali hii ni hali nzito.
Naam.
Alhasil, wakishamuuliza maswali kisha akiyajibu huyu mu'min vizuri na amali zile zimemlinda huyu mja na kumzunguka na kumhifadhi, basi akiyajibu maswali haya kwa njia iliyokuwa sahali ambayo Mwenyezi Mungu atamsahalishia, atafunguliwa dirisha aoneshwe nyumba yake peponi. Yule mja atakuwa ni mwenye kufurahi sana, afurahi kupita kiasi, lakini furaha yake itakuja kuzidi pindi ataonyeshwa, na lau ungekuwa mtu mbaya, sehemu yako motoni ile pale. Anapoona hapo amepelekwa wapi na amelindwa kutokana na nini, furaha yake inakuwa ni zaidi, kwa sababu wajua mtu hathamani, anakuwa ni mwenye kuthamini jambo pindi anapoona angepelekwa wapi leo hangekuwa na hili.
Naam.
Sasa ile janna inakuwa ina thamani zaidi.
Allahumma ja'alna minhum.
Allahumma ja'alna min ahli janna. Sasa hali kama hiyo, ulama wakasema katika mambo ya msingi yenye kumlinda mja ndani ya kaburi ni ibada. Hizi swala tunazoziswali, hii funga tunayofunga Ramadhani, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hii zaka tunaitoa, hii sadaka na kufanya wema wazazi, albir walihsan, kufanyia wema watu, walmaruf, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Haya ambayo tunayoona labda hivi sasa hatuyafahamu uzito wake na thamani yake, khairi yake tutakuja kuiona kaburini pindi mimi na wewe na mtazamaji tumelazwa.
Naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza yenye kumhifadhi mja baada ya Uislamu, baada ya kuwa na itikadi iliyokuwa sawa mbali na ushirikina, ni mtu kuhifadhi ibada. Mtu hawezi kusema kwamba mimi ni Muislamu kwa ulimi. Ukimwambia twende tukaswali, akamwambia mimi si nishasema la ilaha illa Allah. Taib, la ilaha illa Allah umesema, lakini kaburini wahitaji amali hizi.
Naam.
Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo yanamsaidia mja ibada.
Naam.
Naam.
Asante kwa kuweza kutugusia haya mambo ambayo yanamsaidia mtu katika kaburi. Vile vile ningependa kuelewa, je, ni watu sampuli gani au aina gani ambao husalimika na hali kama hii ndani ya kaburi?
Kabla hatujagusia hapo, labda kuna jambo lingine muhimu pia nieleze, kwa sababu yale uliouliza kuna watu maalum hasa, lakini kuna mambo ambayo yajumuisha kila mtu. Jambo la kwanza ni mtu kutekeleza ibada, wala sipuuze ibada, swala, saum, zaka, amali zingine. Jambo la pili ambalo lajumuisha watu ni mtu kumwomba Mwenyezi Mungu dua makhsus, amlinde na adhabu ya kaburi na fitna ya kaburi. Na hii imekuja katika hadithi ya Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Kama tunavyojua katika sira Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokimbia Makka na kufanya hijra na kuelekea Madina, Madina kulikuwa na kabila za Kiyahudi walikuwa wakiishi pale, kwa sababu Mayahudi katika vitabu vao vya Taurat waliona ya kwamba ataibuka mtume wa Mwenyezi Mungu katika mji, na mji itakuwa na sifa mbili.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sifa ya kwanza itakuwa ina majabali, sifa ya pili itakuwa ina miti ya mitende.
Naam.
Wakazunguka wakazunguka katika nchi za Kiarabu wakapata miji hizi miwili, Yathrib ambayo ndio Madina na pia Khaibar, majabali na miti ya mitende. Sasa hali kama hiyo ikawapelekea Mayahudi kupiga kambi katika miji hizi miwili, wakitarajia kwamba mtume atakuwa ni mwenye kutoka katika kizazi chao, kwa sababu toka Nabillahi Ibrahim hakuna mtume ametoka ila ni katika kizazi cha Banu Israil, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nabillahi Ibrahim alikuwa na watoto wawili, Ismail na Ishaq. Ismail katika kizazi chake Alichaguliwa mmoja tu ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama Ishaq katika kizazi chake ambaye akawa ni Yaqub ambaye huitwa Israil, alafu akamzaa Yusuf ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yani mitume wote walikuwa katika Banu Israil isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka kwa upande wa Ismail.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Sasa Mayahudi walifika daraja they felt entitled kwamba atakuja mitume au atapatikana mitume, lakini mtume atakuwa ni katika watu wetu. Sasa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra katika mji wa Madina alipata kabila tatu Mayahudi: Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Bani Quraidha.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Wale Mayahudi walikuwa pale walitarajia kwamba mtume atakuwa mmoja katika hizi kabila tatu, lakini alipotokezea kwamba mtume Mwenyezi Mungu ni katika Waarabu, katika vizazi vya Ismail wala si Ishaq na Yaqub, wakampinga. Mwenyezi Mungu asema hasada min indi anfusihim, kwa uhasidi iliyomo ndani ya nafsi zao, madamu si wetu hatumtaki, hata kama ni kweli, lakini he's not one of us.
Naam.
Na hao Mayahudi walikuwa na elimu katika vitabu vya Taurat. Yote kwa nini naeleza hili? Ili hii kisa tuifahamu ilikujaje. Siku moja mwanamke wa Kiyahudi alikuwa akiishi Madina. Huyu mwanamke wa Kiyahudi alimwendea Aisha radhiallahu anha akamwomba chakula. Akawa ni yule mwanamke alikuwa maskini, akampatia chakula. Aisha radhiallahu anha akaombewa dua na huyu mwanamke wa Kiyahudi, akamwambia a'adhaki Allahu min adhabi alqabr, hadithi sahihi Muslim, Mwenyezi Mungu akulinde na adhabu ya kaburi. Aisha radhiallahu anha akashangazwa, hajawahi kusikia kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya adhabu ndani ya kaburi na fitna ya kaburi.
Allahumma salli wa sallam.
Adhabu wajua, kila siku wakiwa Maka wanasikia adhabu nar, ama kaburini ilikuwa ni elimu mpya hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, Aisha radhiallahu anha akamhadithia na kumweleza imejiri kadha wa kadha wa kadha.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kisha wahi ikashuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, nyinyi mtapata fitna na ipo adhabu ndani ya kaburi.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo gani kwa Bi Aisha kuwa
Ilikuwa ni jambo geni, hata alikuwa hajui, lakini hii ni elimu waliopewa ahlul kitab. Wao walikuwa na Taurat, na elimu iliyokuwa ikimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kidogo kidogo kulingana na hali vile ilivyo.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Yatokezea jambo inashuka aya, yatokezea jambo, Qur'an haikushuka yote kwa mpigo mmoja.
Naam.
Sasa mpaka ilipofika akhir umri wake ndo Qur'an yote ikawa sasa ishamalizwa kushukishwa, imekamilika.
Imekamilika.
Sasa hali kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril akashuka akamwambia ipo adhabu ndani ya kaburi.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Akasema ikiwa hali ni hiyo, akawa ni mwenye kuambia masahaba adhabu alqabri haqqun, adhabu ndani ya kaburi ni haki, yani ni ukweli na ni jambo lipo,
Kuwapa ithibati yani.
kuwapa ithbati. Asema Aisha radhiallahu anha, toka siku hiyo nikimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali, nilikuwa nikimsikia akimwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Na akawa ni mwenye kuwafundisha masahaba dua hii kama vile anavyowafundisha surata min alquran, kama vile mmoja akisilimu anamfundisha sura ya Qur'ani na kumkariria. Kuna baadhi ya dua Mtume alikuwa akiwafundisha daima na kuwakariria kila saa. Mathalan, miongoni mwa dua ni dua al-istikhara, mtu kutaka ushauri kutoka Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mtume sallam alikuwa akiwakariria kama vile sura katika Qur'an. Kadhalika katika dua ambayo alikuwa akiwakariria ni hii dua, Mwenyezi Mungu alinde kutokana na adhabu al-qabr. Na dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba wawe wakisema wakati maalum, sehemu maalum.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Niruhusu ni kupatie fursa ya kusema hii dua baada ya pumziko letu.
Tafadhali, ahlan wa sahlan.
Naam, shukran za dhati mtazamaji kwa kuweza kuungana nasi katika kipindi Maisha ya Akhera, ambapo tunakupa simulizi kuhusiana na matarajio kwenye akhera yako. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Tuchukue pumziko fupi, tunarudi, usiende mbali.
Naam, karibu tena katika kipindi Maisha ya Akhira. Anafahamika kama Muhammad Shakombo. Ndani ya studio niko naye Sheikh wetu Sheikh Jamaludin ili aweze kutupatia ufafanuzi. Na kabla ya kwenda mapumziko, tulikuwa tunagusia kuhusu dua maalum. Naam Sheikh, fadhal tupatie hii dua ili nasi pia tufaidike.
Naam, bismillah. Dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba, na pia alikuwa akiwahimiza zaidi wawe wakimwomba Mwenyezi Mungu awalinde kutokana na adhabu ya kaburi, akisema ista'idhu billahi min adhabi alqabr, ista'idhu billahi min adhabi alqabr.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Na hata saa zingine anapozika masahaba akiwa nao kaburini, alikuwa akiambia masahaba ista'idhu billahi min adhabi alqabr, muombeni Allah walinde na adhabu ya kaburi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotaja hapo awali, ni kwamba alikuwa akiwahifadhisha hii dua na akiwakariria kama vile alivyokuwa akiwahifadhisha na kuwakariria sura katika Qur'ani wanavyohifadhi, kama mathalan suratu Amma au suratu Abasa au sura nyingine yoyote. Na dua hii mtu husema katika hali ya tashahud, akiwa katika atahiyatu, akishamaliza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla salamu atasema hii dua.
Naam. Allahumma salli wa sallam alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha waseme mambo manne, akawaambia ista'idhu billahi min arba'a, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala walinde kutokana na maafa manne. Semeni Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min fitnati wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Narudia tena, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min adhabi al-qabr wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Haya mambo manne narudia tena ili mtu afahamu. Ista'idhu billahi min arba, muombeni Allah awalinde kutokana na mambo manne mazito. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min adhabi al-qabr wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Dua hii nne, omba Allah kulinde na mambo haya manne, kisha unatoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, katika kila swala. Haya ndo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mafundisho.
Sasa kwa jumla, mwenye kuyatekeleza haya, mwenye kufanya awe ni mtu wa ibada na kutekeleza ibada kwa njia nzuri, hii funga tunayoifunga itatufaa kaburini, tusipuuze. Swala tunazoziswali zitatufaa kaburini, zaka, sadaqa, sila, bir, almaruf, alihsan, haya yote tunayoyafanya yatatufaa kaburini. Kadhalika tusisahau kuomba hii dua katika swala tunaposwali. Haya ndio mambo kwa ujumla yatakayomfaa mtu akiwa ndani ya kaburi, kando na kusoma dini yake na kuyatekeleza, kwa sababu lazima mtu anapoambiwa man rabbuka, mjue mola wake ni nani, madini kwa ijue dini yake, man nabii kwa mjue mtume wake. Kwa hivyo kwa ujumla ni haya mambo matatu: uisome hii dini ya Mwenyezi Mungu, umjue Mwenyezi Mungu na mtume wake, kadhalika ujue dini yako. La pili, uwe ni mwenye kuyatekeleza yale uliyosoma katika dini yako katika ibada. La tatu ni kumwomba Mwenyezi Mungu, na mwenye kuyatekeleza haya mambo matatu kwa ujumla atakuwa ni mwenye kuhifadhiwa na adhabu, kutokana na adhabu ya kaburi.
Na pengine kwa muhtasari ututajie wale ambao watakaosalimika na hali hii.
Wapo baadhi ya watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua kwa vitendo walivyovifanya. Kuna kundi ya watu wanne kama zilipokewa katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu wanne wataepushwa na fitna ya kaburi.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Fitna ya kaburi, ulama wanasema ni swali ndani ya kaburi. Hawa watu wanne, kundi hizi nne. Katika kundi la kwanza ni ashahid, ashahid al-ma'raka, katika vita, alipigana katika vita na akauawa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Yeyote ambaye atakaenda jihad fi sabilillah, akapigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu na kutaka kumridhisha Mwenyezi Mungu, na nia ni litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, na nia iwe kwamba neno la Mwenyezi Mungu na dini ya Mwenyezi Mungu iwe juu. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lishahid sittu khisal, anayekufa katika jihadi basi ana mambo sita mahsusi zake.
La kwanza sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yughfar lahu fi awwali dufa, yani husamehewa dhambi yake husamehewa kwa tone la kwanza, awwali dufa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na la pili asema wayara maq'adahu fil janna, na atakuwa ni mwenye kuona nyumba yake katika janna. Yani yuko duniani
Lakini anaona makazi yake jamaa.
aona makazi yake atakuwa wapi katika janna. La tatu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayujaru min adhabi alqabr, atalindwa kutokana na adhabu ya kaburi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wayujaru min adhabi alqabr. La nne katika mambo ambayo yaona mtu ashahidi anamfikia ni kwamba wayamanu min fazai akbar, siku ya Kiyama watu watakuwa na hofu na fazaa na hofu na tabu, lakini siku hiyo yeye atakuwa na amani. Watu watakuwa wakikimbia huku na huku, yeye ana utulivu, hata hana wasiwasi. Ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu atampatia huyu shahidi aliyepigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Lingine katika mambo ambayo atakuwa ni yenye kumfikia, wayudhau ala ra'sihi taju alwiqari liyaqutatu minha khairun min ad-dunya wama fiha, ndani ya siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kuvishwa taji, na hii taji ni khairi kuliko dunia na yaliyomo ndani yake.
Ndani yake.
Na katika mambo ambayo yatakayomfikia ni kwamba wayuzawaju 72 zawjatan min al-hur al-ain, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwozesha wasichana au hurul ain 70, hurul ain 70. Na katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkirimu nayo huyu shahidi ni kwamba wayashfa, atakuwa ni mwenye kuwatetea 70 min aqribai, watu 70 katika jamaa zake ambao walihukumiwa fulani na fulani waingia motoni katika familia yake, basi atakuwa ni mwenye kuambiwa watetee. Sasa akuja huyu shahidi amwona familia yake, kazini yake, au aliyadhu billah, au mtu wake aingizwa motoni, asema ya Rabbi, nakuomba umenipatia watu 70, basi huyu asiingizwe motoni. Watu 70 hao yeye sasa atakuwa ni mwenye kutetea watu 70 kutoka familia yake. Haya ni mambo ambayo aliwekewa shahidi ambaye atakayekufa katika maaraka, vita. Na miongoni ya khairi au zawadi Mwenyezi Mungu atakayemtunuku ni kwamba huyu hapati adhabu ndani ya kaburi.
Na katika ufahamu wangu ni kwamba ashahid wapo sampuli tofauti tofauti.
Naam.
Mathalan yule alofariki ndani ya maji, al-gharik, huyo pia ni shahid.
Al-Ghariq. Naam. Shahid, naam.
Na kuna hali tofauti tofauti ambazo pia zina kubalika mtu kuitwa shahid. Je, naam,
Kuitwa shahid pia al-hariq, aliyechomeka, au mwanamke ambaye alikuwa akijifungua akafa katika hali.
Akafa katika hali.
Naam.
So swali langu ni kwa nini imethubutu tu kuwa ni shahid sampuli moja tu ya yule ambaye atakaye kwenda katika vita na sio hawa wengine?
Ni swali zuri hili. Swali aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hadithi ya kwanza iko katika Jami' Tirmidhi wa Sunan Ibn Majah wa Sahaha al-Albani. Hii hadithi nyingine iko katika Sahih al-Jami'. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na mmoja katika masahaba akasema, kwa nini huyu ambaye alikuwa shahid katika vita hii imekuwa ni mahsusi kwake haya mambo sita uliyotaja?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kafa bibariqati suyufu ala ra'sihi fitna, yatosheleza kwamba zile upanga zikigongana na kupigana na jua ikipiga na ile mwangaza kupiga kwa macho yake, mara lile upanga litamwangukia, mara yosukumana, yatosheleza hiyo kuwa fitna, ile hofu na mitihani, kwa sababu hiyo uawa yeye ni kutetea, kujitetea na kutetea nafsi yake na kunusuru dini yake. Sasa maadamu amepitia hayo na hao wengine hawakupitia, ile ndo fitna tosha kwake, ndo inakuwa fitna yalindwa kutokana na adhabu ya kaburi, ndo fitna iliyoepushwa na fadhaa ya siku ya Kiyama na fadhaa na tabu. Hiyo ndo zawadi Mwenyezi Mungu atakayomtunuku, ndio maana ikawa ni mahsusi kwake.
Naam, vile vile ningependa utugusie kuhusu swala zima la je, kuna watu mahsus ambao watasalimika? Mmoja umetaja shahid. Je, kuna watu wengine mahsus ambao watasalimika na hali kama hiyo?
Naam, naam, wako kwa wako. Mathalan Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man mata lailatal jum'a.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ipo hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu ya kwamba anayekuwa ni mwenye kufa siku ya Ijumaa au usiku wa kuingia Ijumaa, ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad wa Jami' Tirmidhi, Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min muslim yamutu yawm aljum'ah illa waqahu Allahu min fitnati alqabr, hakuna Mwislamu atakayekufa siku ya Ijumaa ila Mwenyezi Mungu atamwepusha na fitna ya kaburi, yani hataulizwa maswali.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kuna baadhi ya watu Waislamu wakifa siku ya Ijumaa ni siku ya khairi, na katika zawadi Mwenyezi Mungu aliyowapatia, wajua hakuna mtu yapanga atakufa siku gani, lakini ni khairi Mwenyezi Mungu amewatakia kwamba hawataulizwa maswali ndani ya kaburi.
Je, aruhusika mtu kuomba dua afe siku ya Ijumaa?
Naam, ni khairi, ni khairi. Mtu huomba husnul khatima, na katika ishara nzuri ya khatima nzuri ni mtu kufa mchana wa siku ya Ijumaa, na riwaya nyingine imekuja lailatul Jumaa, usiku wa kuingia Ijumaa.
Naam.
Sasa kale Allahumma ja'alna minhum.
Allahumma ja'alna minhum.
Sasa lakini katika jambo muhimu watu wafahamu, usiku wa Ijumaa au usiku katika kalenda ya Kiislamu ni na siku mpya katika kalenda ya Kiislamu haianzi saa 6 usiku. Kama mathalan leo tukisema kwamba ni Alhamisi, Ijumaa itaingia wakati gani? Itaingia tukishaswali maghrib siku ya Alhamisi. Ndio maana huwa kama ni Ramadhan tutafuta mwezi na tarawih tuswali isha yake, kwa sababu ishaingia siku mpya.
Siku mpya.
Na mwezi ukionekana hatuswali tena tarawih. Kwa sababu gani? Idi imeingia, ni siku ya Idi.
Naam.
Sasa ile magharibi ndo siku mpya. Sasa Alhamisi, siku ya Alhamisi ukiswali magharibi, basi ishaingia Ijumaa, hataweza kusoma Suratul Kahf. Sasa mwenye kufa siku ya Alhamisi wakati wa swala magharibi, baada ya swala magharibi au wakati wa magharibi, mpaka ikaingia kabla ya swala magharibi siku ya Ijumaa, tuko Alhamisi swala ya magharibi mpaka Ijumaa swala ya magharibi, baina dhalik, hiyo ndo siku ya Ijumaa. Mwenye kufa katika baina wakati hizi, basi ataepushwa na fitna ya kaburi. Naam,
Naam. Asante kwa kutupatia ufahamu kama huo. Umetaja mtu mmoja huyo ambaye atakufa Ijumaa. Je, kuna wengine kimuhtasari, maana muda pia nao unayoyoma.
naam. Kando na shahid na kando na mtu atakayekufa siku ya Ijumaa, mwingine aliyotajwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni murabit.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Murabit ni mtu ambaye anaichunga mipaka ya Waislamu, hudud. Dola ya Kiislamu iko na mipaka. Sasa Muislamu anaichunga serikali yao, akawa ni mwenye yuko katika, kwa lugha leo tunasema border patrol, akawa yuko katika hizi thughur, yuko katika hizi sehemu ambapo wasiokuwa Waislamu wasija wakavamia nchi. Sasa yeye ndo kama nchi ikivamiwa, watu wa kwanza ambao watakaoathirika ni wao, kwa sababu wao ndo watakuwa front line. Sasa watu kama hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba kila mmoja yukhtam amalu, kuna watu amali zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakifa huwa ni mwisho, isipokuwa murabit, mtu ambaye anaichunga mipaka ya Waislamu ili wasivamiwe.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Basi mtu kama huyu ajue ya kwamba yani amali yake inaendelea mpaka kiyama. Akifa katika hiyo hali, zawadi ya kwanza ni kwamba amali yake itaendelea, thawabu ya kuchunga mipaka itaendelea mpaka kiyama ifike. La pili, katika hali ya kuchunga hiyo mipaka, akifa katika hiyo hali, Mwenyezi Mungu anamlinda na adhabu ya kaburi. Zawadi hizi mbili Mwenyezi Mungu atawalinda. La kwanza, thawabu inaendelea na haisimami. La pili, akikufa katika hiyo hali, Mwenyezi Mungu amlinda na adhabu ya kaburi.
Naam.
Labda kwa sababu ya wakati nitaje mwisho, mtu wa mwisho ambaye labda alitajwa atalindwa na adhabu ya kaburi au fitna ya kaburi ni mtu ambaye aliyekufa kwa maradhi ya tumbo, taun. Maradhi ya tumbo leo tuweza kusema mathalan mtu ana kansa ya tumbo au maradhi mengine kuhusiana na tumbo. Sasa yoyote atakayekufa, ilivyokuja katika hadithi sahih, atakayekufa kwa maradhi ya tumbo, basi huu pia Mwenyezi Mungu amlinda na fitna na Mwenyezi Mungu pia humlinda na kutokana na adhabu ya kaburi. Kwa jumla hadithi zilizosihi ni hizi kundi nne: shahid atakayekufa siku ya Ijumaa, murabit mwenye kuchunga mipaka, na atakayekufa kwa maradhi ya tumbo. Hao ndo watu mahsus, ni special case kwamba watalindwa na fitna au adhabu ya kaburi.
Naam, vile vile pengine jambo la kujaliza, tueleze katika kipindi kijacho matarajio ni yapi?
Katika darsa ambayo au katika halaka ambayo tulioandalia ni kuna watu watapata adhabu ya kaburi japokuwa walikuwa wakiswali na wakifunga wakifanya mengine. Sasa ni mambo gani ambayo mtu akiyatenda itakuwa sababu ya kupata adhabu ya kaburi? Na ili tuepukane nayo lazima tujue.
Sasa kuna baadhi ya mambo humpelekea mtu apate adhabu ya kaburi. Ni mambo gani? Tutakuja tutafafanua zaidi. Kando na ukafiri, kuna watu wengine watakuwa ni wenye kupata adhabu ndani ya kaburi na si makafiri. Ni mambo gani walioyatenda ikawapelekea wao kwa hali hiyo? Haya ndio mambo tutakayozungumzia katika darasa ya inayokuja.
Naam, shukrani za dhati Sheikh wetu Sheikh Jamaludin kwa kuweza kutupatia mwanga katika swala kama hili na kutupatia undani katika kusherehesha jambo kama hili kwenye kipindi chetu cha Maisha ya Akhera. Ni mambo mazito ambayo yamegusiwa katika halaka yetu hii ya leo, na natumai Mwenyezi Mungu atatupatia sisi uwezo wa kumpenda na kusisitiza kufanya yale ambayo anayaridhia, kwani mshairi anasema innal muhibba liman yuhibbu muti, kwa hakika mpenzi kwa yule anayempenda huwa mtiifu. Basi kwa haya ambayo tumeweza kuyagusia katika Maisha ya Akhera kwenye kipindi chetu cha leo, nafahamika kama Muhammad Shakombo, kwa niaba ya wale wote walioweza kukitimiza kipindi hichi kuhakikisha kwamba kinakufikia, na waaga na waambia maasalam. Mungu atulinde sote ili tuweze kupatana janna insha Allah. Maasalam.